Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man tamassaka biha tudkhiluha aljanna wa tunqidhuhu minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu alladhi akhraja al-umma al-insaniya min al-hamajiyati al-hayawaniya ila al-ubudiyyati lillahi azza wa jalla. Ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Aliyeiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayeitambua yeye Allah ambaye ndiye ameumba kila kitu. Ithna ashara shahran ni miezi 12. Minha, katika miezi 12 hii, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Chukua ufahamu wako huo Muislamu. Kuna miezi minne mitukufu. Qala Ibn Kathir, Ismail Abul Fida Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah, thalathatun sardun wa wahidun fardun. Miezi mitatu katika miezi kumi na miezi minne hii, miezi mitatu inafuatana. Thalathatun sardun, mitatu inafuatana katika miezi mitukufu. Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Wa wahidun fardun, katika miezi mitukufu mmoja upo peke yake, ambao ni huu mwezi wa Rajab tulionao huu. Ndugu zangu katika imani, dunia inaondoka sana hivi sasa, na ndio maana hivi sasa muda uliopo kati ya magharibi na isha ni mdogo sana. Dunia inaondoka, na ndivyo na umri wa sisi wanadamu unavyozidi kupungua. Wapo kati yetu Allah anawaongezea umri, na wapo ambao Allah anaacha kwa hikma anayejua yeye Allah. Hivi sasa mtu analala saa 3, anashtuka adhana ya alfajiri, hata usingizi haujesha, ukijumlisha na mihangaiko ya dunia kutafuta maisha na riziki. Hii ni ishara ya nini? Ni mimi na wewe, kila mmoja aandae maisha yake ya baadaye. Ibada ya sala, ibada ya zaka ya mali, kwa wale ambao mmefikia viwango vya biashara, umefanya biashara umefikia kiwango, toa zaka. Kwenda haji, una uwezo wa kwenda na kurudi, nenda. Nenda umra. Nimerudi tarehe 21 mwezi wa kwanza, mwezi uliopita, siku ya Jumamosi saa 9 alasiri nipo hapa, nimetokea umra. Watu ni wengi sana katika tawafu na katika mji wa Makka. Nimekwenda Arafat, katika kuyapata maeneo ya historia, kueleza historia. Arafa kuna watu wengi sana sana. Nimeingia Makka alfajiri tarehe 11, nimeondoka tarehe 10 Januari 2023. Tumefanya umra. Baada ya kufanya umra tumemaliza, siku ya pili tumekwenda ziara. Watu ni wengi sana, wengi sana Arafa, na mabasi ni mengi sana. Tulipopaki basi letu sisi ni kama pale Big Bon, tukatembea kwa mguu mpaka hapa karibu na mlima wa Arafa. Watu ni wengi sana sana. Tumekuja Muzdalifa, Pale katika sehemu ambayo inasemekana Rasulullah ndipo alipolala katika hija yake ya mwisho na ya kwanza. Watu ni wengi sana. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya umra 4 katika uhai wake tangu alipopewa utume, na amehiji hija moja. Ukienda Madina watu ni wengi sana, msikiti umejaa. Hivi Waislamu wenzangu, nikuulizeni, Waislamu wenzangu wa Tanzania, mnangoja nini? Mnangoja nini? Toeni mali yenu, nendeni mkafanye umra, nendeni mkafanye haji, toeni sadaqa, fanyeni khairat, fanyeni mambo mbalimbali. Unaandaa kwa ajili ya nafsi yako. Sasa katika mwezi huu wa Rajab kuna baadhi ya matukio ambayo kihistoria na kwa Muislamu huwezi kuyasahau. Ni vizuri tukumbushane matukio muhimu. Kuna vita ya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu anateremshiwa Qur'an mpaka anafariki ameshiriki katika vita ghazwa au ghazawat 27, ukiacha saraya, jamu sariya, kwa sababu sariyatun ni mufrad, sariyatani ni muthanna, saraya ni jamu. Kama vile kusema ghazwatun ni mufrad, ghazwatani ni muthanna, ghazawatun ni jamu. Sasa katika hizi ghazawat kabla mtume hajafa sallallahu alayhi wasallam, ni vita iliyotokea mwaka wa 9 wa Hijra 444. Ile vita imetokea wakati wa Rasulullah yupo hai. Mimi na wewe tumeufanyia nini Uislamu mpaka leo? Simwangalie mwenzio. Tano ala nafsihi basira, aya katika Suratul Qiyama. Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Qala Abu Abdullah al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, hadhihi al-ayata al-karimata min surati al-Qiyama. Imam Qurtubi ana tafsiri yake inaitwa Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, akasema qala al-Hasan rahimahullah, kindosari zake anazipotezea. Sasa ni mimi au wewe tumefanya nini? Masahaba wote wanne wale ambao ni makhalifa bado wapo hai. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye jina lake ni Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa, Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan Dhi Nurain radhiyallahu anhu, Abu al-Hasanain Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi al-Makki radhiyallahu anhu, pamoja na masahaba wengine. Akamwambia, jamani, wanakuja jamaa kufanya vita, tunafanya nini? Na Madina wakati huo vyuma vilikuwa vimekaza, joto lilikuwa kali mno mno mno. Na iangalia Madina ambayo ni mji naujua vizuri na Makka, joto linafika 48 mpaka 49 joto. Hawa watu waliishi vipi? Kuna mashamba ya mitende mingi sana, na kuna sehemu ambazo zimeandaliwa watu unaweza ukaenda ukalipia ukapumzika. Mtume akawaita masahaba, akapanda kwenye mimbari kama hii, nisikilizeni vizuri sana. Akawaambia, man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna. Waislamu wewe, atakayeliandaa jeshi hili zito, halina chakula, halina silaha, maandalizi, hali ni ngumu, joto ni kali, namchukulia dhamana peponi anakwenda. La ilaha illa Allah. Vikatoka vidume. Abu Bakar, Abu Bakrin, ewe Abu Bakar, madha tarakta fi baitika wa li ahlik, Familia yako umewaachia nini? Hela nyingi sana. Akamwambia taraktu llaha wa rasula, nimemwacha Allah na mtume wake, ndio watajua watakula nini, lakini kazi ya Mungu na Rasulullah iendelee. Akaja Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fajaa binisfi malihi wa taraka nisfa malihi, akaleta nusu ya mali, sehemu nyingine akaacha. Akamwambia ya Umaru, ewe Umar, madha tarakta fi baitika, nyumbani umeacha nini? Akaambia jitu binisfin wa taraktu nisfa, nimeleta nusu ya mali ifanye kazi ya Allah na nusu nyingine ya Ibn Affan radhiyallahu anhu. Huyu bwana alikuwa na hela. Abu Bakar Siddiq alikuwa na hela, tajiri. Umar ibn Khattab alikuwa ni tajiri. Saad ibn Abi Waqas ni tajiri. Zubair ibn al-Awwam ni tajiri. Talha ibn Ubaidillah ni tajiri. Talha mpaka alipewa jina la Rasulullah Al-Fayyad, mzee wa kumimina. Al-Fayyad akisikia kazi ya Mungu kuna shida pahala, anaweka mzigo Talha. Qala sallallahu alayhi wasallam, man arada an yara ahla aljanna wa huwa yamshi ala al-ard falyanzur ila Talha, anayetaka kumuona mtu wa peponi anatembea yupo hai peponi na yuko duniani, amwangalie Talha radiyallahu anhu. Uthman ibn Affan yule bwana alikuwa na hela, bair miatai bair, mimi ninatoa ngamia 200, masemi trela 200. Mtume akarudia tena aliotoa Uthman, mpaka Mtume anatokwa na machozi, anasema ma dharra Uthmana ma faala ba'd. Mwaka 91 mwezi wa 9 nilipopata scholarship ukata wa maji, Mtume akawaambia, akatangaza pepo, man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua kisima chuma pepo ni yake, nampa pepo dhamana. Katokeza kidume chenye hela, akaambia ana laha ya Rasulullah, niachie mimi. Akaambia ya Ruma, e Ruma, bikamta sallallahu alayhi wasallama, shuka, kibla ipo mgongoni, njoo mpaka Babul Majidi, kushoto kwako tembea hatua 15 au hatua 10, kuna mlango unaitwa Babu Umar. Ile ilikuwa ni nyumba ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Alimwambia ya Rasulullah, as'alukum ayyuha almuslimun, na kuulizeni Waislamu, maimamu wenu nyinyi, walimu wenu wa Qur'an, waadhini wenu, wafanya wenu usafi wa misikitini, mnawafanyia nini nyinyi? Mnawalea vipi? Wanaishi maisha mabaya maimamu wenu, hamna huruma, hamna huruma. Walimu wenu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, hamna huruma. Na ninajua mnaweza mkakasirika, naomba mkasirike. Mtume anafika pale hana nyumba, akapewa na nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, Muislamu aliyekuwa na nyumba ya ghorofa. Baada ya kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi lake upande wa kushoto, ukifika kwenye kaburi unasema salamu alayka ya Rasulullah, salamu kiasi utakachoweza. Unasogea mbele kuna kaburi la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, unasogea mbele kuna kaburi la Umar. Abu Bakar unamwambia salamu alayka ya khalifata Rasulillah. Umar ibn Khattab unamwambia salamu alayka ya khalifata khalifata Rasulillah. Ukitoka mlangoni katika babu Baqii al-Gharqad, mlango mkubwa kama huu, kama hivi, ala yaminika, kuliani kwako ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, na ndipo alipoishi Mtume kwa miezi 9 kabla hajapata uwezo wa kujenga nyumba yake yeye na za wake zake. Abu Ayyub al-Ansari alimpa Mtume apartment ya kuishi. Eshi sawaitum antum? Nyie mmefanya nini? Ndugu zangu, Hii safari nimerudi, tembea geti 315, nenda upande wa kaskazini, baada ya hoteli ya Hilton iache kushoto, tembea mita 200, na nimeonyesha wale ndio kwenda nao safari hii. Kuna hoteli inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan, Wakfu Uthman ibn Affan, hoteli ya kisasa imefunguliwa sasa hivi, hoteli nzuri, chini ina mafremu. Ardhi ile aliinunua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akiwa hai, akamwambia ya Rasulullah, hadhihi al-ardu, ardhi hii lillahi wa lirasulihi walilmu'minin walilmuslimin. Akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumatul mamlaka, serikali ya Saudia, jazaha Allahu khairan lima tuqaddimuha min khidmati lislami walmuslimin, khadamat fi biladi lharamain walmasajid alathariya. Ile hoteli pesa inayopatikana pale yote inakwenda wapi? Katika misikiti ya Maka na Madina, Quba, Qiblatain, pamoja na misikiti mingine iliyoko chini ya serikali. Uthman ibn Affan, bwana mkubwa, anakula bata. Mimi na wewe vipi? Ndugu zangu katika imani, hawa ni masahaba, lazima tuwapende. Mpende sahaba, mtukuze sahaba, mwenzi sahaba. Akitajwa sahaba sema radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye. Ndiyo maana Mtume siku moja yupo katika mlima wa Uhud, Mtume amepata kusema hadithun sahih la ghubara alayhi, la tasubbu ashabi, chukua hiyo, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. Law anna ahadakum, law anna ahadakum, law harfu min hurufi taqlid, angalau mmoja wenu anfaqa mithla uhudi dhahaba, atakayetoa sadaka na ile sadaka iwe kubwa kama mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia hata kibaba cha thawabu za sahaba yoyote, wala nasifa, wa fi riwaya wala nisfa, wala nusu ya sahaba. Mlima wa Uhud una urefu wa kilomita 8 kwenda juu una urefu wa mita 150. Mlima wa Uhud upana wake ni kilomita 4.5. Sasa wewe fanya khairati, humfikii sahaba. Ndugu zangu katika imani, duniani leo kuna watu wanaotukana masahaba, wanaitwa marafidha. Ndugu zangu, kumtukana sahaba ni dhambi. Hivi hukumu ya anayemtukana sahaba ni nani? Naomba nisome hizi hadithi, lakini naomba wale ambao watahisi wamekasirika, naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane. Huko huko uliko, please usinisogelee. Huwezi kumtukana sahaba ukamtukana mama Aisha radhiyallahu anha, mkewe Mtume, tukakuacha. Hapana, hapana, hapana. Sura ya 33 aya ya 6, wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume ni mama zao. Hivi ukikuta jitoto linamtukana mama yake au baba yake, hilo toto nini? Teja, chizi. Tena tumepewa utoto na Allah. Wakeze Mtume ni mama zetu. Sikiliza hiyo hadithi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna Allaha ikhtarani, hakika Allah amenichagua mimi kuwa mtume. Wakhtara ashabi, amenichagulia masahaba wangu. Faja'alahum ansari, katika hao masahaba wangu ndio waliosimama na mimi kuutetea Uislamu kwa nafsi na mali zao. Waja'alahum ashari, hao masahaba wapo wakwe zangu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ni mkwewe Mtume.
Kivipi? Mtume alimuoa mama Aisha radhiyallahu anha. Aisha ni mtoto Abu Bakar Siddiq, mkwewe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni mkwewe Mtume. Kivipi? Mtume alimuoa Hafsa binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha. Haya, Uthmani ni mkwewe. Ndiyo maana masahaba wote anaitwa Dhinurain. Hata katika hutuba zetu Dhinurain, mwenye nuru mbili. Yani aliishi nyumbani kwake na nuru mbili. Alimuoa mwanaye Mtume wa kwanza wa kike akafariki, akamuoa wa pili akafariki, akaonekana na huzuni sana. Mtume akamwambia, ya Uthman, ewe Uthman, lau kana lana thalitha, ningekuwa na binti watatu, lazawajnaka, ningekuozesha. Mpaka Rasulullah anamuozesha mtu huyu mwema, sio wewe tu mtu asingeli singeli sheri sheri. Ali ibn Abi Talib, Abul Hasan au Abul Hasanain, ni mkwewe Mtume. Kivipi? Ali amemuoa mama Fatima radhiyallahu anha. Sasa Mtume akasema hawa ni wakwe zangu. Mtume anasema wa innahu sayati qaumun, hakika watakuja watu. Sin litanfis lilmustaqbali alqarib. Na wanasema kule katika durusu lugha la Arabia, tumesoma Ghazali kule Ujiji kwa Sheikh Alfan, Sheikh Yusuf Nturani rahimahumullah, Sheikh Umar Himid, Sheikh Rajab, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru. Asinu wa sawfa tadkhulani ala almudhari'i fataj'alani zamanahu mustaqbala. Mtume akasema wa innahu sayati qaumu, watakuja watu, yantakisunahum, watawatukana hao masahaba. Haya Rasulullah, tupe mwongozo na ninakupeni mwongozo. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu maahum, msisali katika misikiti yao. Ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msisalie majeneza yao. Ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe mabinti zenu. Ala, sikilizeni, fala tankahu ilayhim, msioe kwao. Mwisho Mtume akapiga muhuri, alaihim hallat la'natullah, Mungu awalani wote wanaowatukana masahaba na wanaowaunga mkono wanaowatukana masahaba. Ndugu zangu katika imani, wanaotukana masahaba na mnao hapa Tanzania na wapo duniani, acheni kupenda chips. Napenda kuna mahindi kula sana, urojo, mzigo mzigo, fulus, alfulusu yumi, hela zinamfanya mtu kuwa mlemavu wa macho. Anaona lakini anasema sioni. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawanul Kubra ya Imam Dimair, rejea pale kwa Ibn Hazmi Mtoro, ama hapa kwa Abu Suhail pale pale Mtoro, kuna kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawanul Kubra ya Imam Dimair, mwanachuoni wa karne ya 7, babu Dhaj, mlango wa Dhaj, anasema hivi: dhifda, chura. Chura aliulizwa, chura, mbona unakoroma sana, tatizo lako ni nini, mbona usemi? Ndio anasema qalat ad-difda'tu qawlan a'jabat al-hukamaa fi fami ma'un wa fi riwaya fi fiya ma'un wa hal yatakallam man fi famihi au fi fihi ma'un. Chura akamwambia, jamani, mkiniona ninashindwa kuongea, tatizo kinywani kuna maji. Sasa nakuulizeni nyie mnaoniuliza kwamba kwa nini sitaki kuongea, hivi mtu ambaye kinywani kuna maji anaweza kuongea? Huwezi kuongea. Kunywa maji alafu mtu akutolee salamu, ukiitikia maji yamemwagika, ama yatakupalia meza, halafu itikia salamu. Hawa wanaotukana masahaba, acheni kupenda mpunga, vifurushi vya mpunga. Hadithi nyingine nimalizie ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam Anaisimulia Anas ibn Malik, Mtume anasema la tasubbu ashabi, la nahiya yaqtadi tahrim, ina maana ni haram, msiwatukane masahaba wangu. Fa innahu yaji'u qaumun, yaji'u fi akhir zaman, itakuja mwisho wa dunia, qaumun, watu, yasubuna ashabi, watawatukana masahaba wangu. Yasubuna ashabi, watakuja mwisho wa dunia, ndio dunia yenyewe hii, watawatukana masahaba wangu, tuwafanye nini? Mtume akasema fala tusallu ma'ahu, msiswali nao, wala tunakihuhum, wala msiwaozeshi, wala tuwarithuhum, wala msiwarithishi, wala tad'u lahum, wala msiwaombee dua. Ndugu zangu katika imani, kumtukana sahaba ni dhambi, haikubaliki. Mimi nasema kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasirika utakavyokasirika. Na kuulizeni swali, hivi akitukanwa kiongozi wa Yanga Simba, nyi chawa wa Yanga na Simba mnafanyaje? Mna mind sana nyinyi, mpaka mnatukana matusi ya nguoni. Chukua mfano mwingine, mtukane mke mmoja katika mawaziri ndani ya nchi hii, umvue nguo, umtukane, halafu uone within few minutes my friend, hata Google akiulizwa huyu jamaa yuko wapi, Google atasema sijui yupo wapi. Lazima upotezwe na watu wasiojulikana. Allah anawajua watu wasiojulikana. Kakwambia nani? Watu wasiojulikana, Allah anawajua. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itasema hawa ndio waliomkaba fulani, hawa ndio waliompiga bastola fulani, huyu ndio aliyekuwa na wanga, huyu ndio aliyetembea na mke wa mtu, huyu ndio aliyetembea na mume wa mtu, huyu ndio aliyekuwa anazini, huyu ndio aliyekuwa shoga, huyu ndio aliyekuwa chocolate, huyu ndio aliyehamasisha watu wanamume wabanduane wao kwa wao, washenzi watupu. Ardhi itasema katika Surat Qaf, wajaat kullu nafsin ma'a sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa mtu siku ya Kiyama, kila mtu, kullu nafsi, kullu harfu al-istighraq, nafsun ni nakira, maaha saiq, atakuwa na malaika nyuma kama unavyopelekwa magerezani, washahidi na ushahidi. Kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama, mwanamume ana wanawake watano sita, wote amelala nao. Mwanamke anafufuliwa na wanamume kama 20, wote alilala nao. Wengine watafufuliwa na koki za msikitini, wengine watafufuliwa na viatu vya msikitini, wengine watafufuliwa wanawanga, wengine watafufuliwa wanawalisha wenzao sumu, wengine watafufuliwa wanawapiga wenzao sumu. Wanakwenda mbele ya mahakama ya Allah. Hakuna baraza la wazee. Kumtukana sahaba ni dhambi, haikubaliki. Anayemtukana sahaba, epukana naye kama unavyokimbia korona, na ikiwa hapana budi, mvalie barakoa ya imani. Hawa ni watu wema, ni watu wema, ni watu wema sahaba. Nimalizie Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi Al-Hadrami Al-Yamani radiyallahu anhu, sahaba anayechukua division 1.7, division 1.7 mpaka anakufa kidume kile, ana hadithi 5375 kichwani, ambazo mimi na wewe leo tukiwa na Hidayatul Atfali au babu tu, unaonekana unajiona kama shekhe, kumbe una mpango wote. Unakuja kwa mwanamke huko, mke wa Mtume, Mama Aisha, mwanamke anayeongoza na bado anashika ushindi, Mama Aisha mpaka anafariki radhiyallahu anha. Kichwani kwa mama yetu yule kuna hadithi 2210. Nyie mna nini? Afu kinatokea kijishenzi tu, kijimalun, Kijishaitani, kisa tu mtu kapewa mzigo na mtu anachonga sana, achane nao, usiwafanye nini hivi. Anapotukanwa mama yako, wewe kama anatukanwa mama yako una mind, una mind, utapandisha mzuka, upandishe mzuka, utapandisha mzuka, na huenda amani ikapotea. Anatukanaje mama mkewe Mtume, mama yetu sisi? Haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Allah, naomba uwe shahidi. Kama nilivyosema mwanzo, naomba mtacomment sana, mtasema sana, na watu wanaweza wakaita sijui kuzungumza kuzungumza. Please zungumza mpaka waite waandishi wa habari kutoka ujinini. Lakini masahaba kuwatukana ni kosa, ni dhambi. Yoyote anayemtukana sahaba Mungu amlani kama alivyolaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami' sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu, Uthman Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu wa an sa'ir ashabi Rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Allah, usitujalie ni miongoni mwa watu wenye kuwatukana masahaba. Allah, tuepushe na watu wanaowatukana masahaba. Allah, tuepushe na watu wanaotukana masahaba. Yoyote anayemtukana sahaba, yoyote anayemlani sahaba, Allah akifa uso wake wa mweusi kama chungu. Allah mdomo wake ubabuke kama Big G. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.